Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin. Arrahman Arrahim Maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tanfa'una yawm Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yaqulu jalla wa ala: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Ndugu zangu katika iman, Allah jalla jalaluhu anatuambia katika Suratu Shura aya 37, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, na wale ambao wanapokasirika wao husamehe. Wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, na wale ambao wanapokasirika wao husamehe. Mwanadamu hana budi kukasirika, kughadhibika, lakini aliye bora Allah anatuambia, na wale ambao wanapokasirika wao husamehe. Kwa kuanzia, tunamwambia kila Muislamu, unapojiona umeghadhibika, umekasirika, kathirisha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kathirisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani. Hii ni nasiha ya nani? Nasiha kutoka kwa Sayyidul Bashar, Sayyidul Awwalin wal Akhirin, nasiha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unapojiona umeingiwa na ghadhabu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ikiwa umesimama, jaribu kukaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunafidhahu da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu Allah min al-hur al-'ain ma shaa. Atakayezuia ghadhabu hali ya kuwa ana uwezo wa kuadhibu, yani aweza kulipiza kisasi. Man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunafidhahu da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyamah hatta yukhayyirahu Allahu min al-huri al-ain ma shaa. Atakayezuia ghadhabu hali ya kuwa ana uwezo wa kuadhibu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamwita mbele ya viumbe amkhairishe kuchagua al-hur al-ain, wanawake wa peponi anaowataka. Moja katika neema tuliopewa Waislamu ni kuwa katika sababu za kupata hur al-ain ni wewe kujizuia na ghadhabu. Tena sio kujizuia wajizuia katika ghadhabu ambapo una uwezo kilugha ya kikwetu kulipiza ama ukamadhib yule aliyekuudhi. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, usini, nipe usia ya Rasulullah, niusie ewe mjumbe wa Allah. Mtume akamwambia, la taghdab, usighadhibike. Yule akasema tena usini, akarudia.
Mtume akamwambia vile vile, la taghdab, la taghdab, usighadhibike. Na ndiyo aya tuliyoianzia, Mwenyezi Mungu asema wa idha ma ghadibu hum yaghfirun, na wale ambao wanapokasirika wao husamehe. Mtu mara nyingi anapoghadhibika kwa kujua au kutojua, anashindwa kutahakam na ulimi wake. Kuna bwana yuanieleza kisa, ndugu zanguni, hichi ni kisa cha kweli ambacho kimetokea hapa Riyadh. Yuenda na gari, traffic light ni green, sailewaja mara ikawaka njano, halafu ikawaka nyekundu. Huyu ndugu yetu ambaye nieleza kisa akasimamisha gari. Mtu wa nyuma ambaye tayari alikuwa yuaja mbio likamuudhi, kwa nini huyu wa mbele amelisimamisha gari na bado ni yellow, ilikuwa twaweza kupita. Akaja kwa mbele huku, yani akaja sasa akawa yuko kwenye kioo, akamwambia yule ndugu yetu, teremsha kioo. Akateremsha. Yasikitisha shekhe. Kwa zile ghadhabu, huyo bwana ambaye ni Muislamu akamwambia huyu ndugu yetu ambaye azungumza lugha ya Kiswahili, akamwambia kwa Kiarabu, Mwenyezi Mungu awalaani wazazi wako. Sikiza vizuri alhabib, Allah yil'an walidaik. Huyu ndugu yetu ambaye tunamzungumza asema yale maneno yalikuwa ni mazito, lakini kwa ile subra ilinijia ilham, nikamjibu nikamwambia, Allah yarham walidaik, Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wako. Narudia, huyu ndugu yetu amefika pale, ilikuwa ni yelo ya karibia nyekundu, akasimama. Huyu wa nyuma ambaye alikuwa na haraka alikasirika, akamjia kwa mbele, amwambia teremsha kioo. Kwa zile hasira akamwambia Allah yil'an walidaik, Allah awalaani wazazi wako. Huyu ndugu yetu asema Allah akanipa ilham, Allah akanipa subra. Mimi nikamjibu nikamwambia Allah yarham walidaik, Allah awarehemu wazazi wako. Traffic light ikawaka green, rangi ya kijani, tukaanza kwenda. Asema yule jamaa, mimi nenda, yu anipigia tu honi, anipigia light nisimame. Kasema na nini huyu? Asema nikenda mbele nikapaki gari, yule bwana akatoka kwenye gari akanijia, asema akinijia, asema amenibusu kitwa, anambia nisamehe, Allah yarham walidaik, Mwenyezi Mungu nawe awarehemu wazazi wako. Mtume asema man yadhman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi admanu lahu aljanna, atakaye nidhaminia kilichomo baina ya taya zake, mdomo wake yani ulimi, na kilichomo baina miguu yake yani utupu, nami namdhamini aljanna. Ukiweza kutahakam na ulimi wako, tayari Mtume akwambia kwa hiyo kudhamini aljanna. Sio tu kutukana wa nje, hata kuwatukana watoto wako kwa maneno yasiokuwa mazuri haifai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka natubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadhan,